Spana muhimu sana. Kwanza kabisa shangazi, kuhusu upotoshaji, naweza kusema hawa watu ni kwa sababu wanaweza kupotosha, kwa sababu wao, jambo la kwanza, they are voted in office, wao wamekuwa voted and they are not hired. Mimi nafikiri kwamba hired hand can be fired of lying, lakini hawa watu ni kwa sababu wamechaguliwa, hivyo mimi na imani kwamba hawawezi kufukuzwa. Ina maana hawajaajiriwa. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hawa watu ni losers, ambao hawawezi kukubali ukweli. They can't stand being wrong. They hate being wrong. Yani wao hawakubali kabisa kwamba hapa sisi tumekosea, hapa sisi tulichokifanya sio sahihi. Kwa hiyo watafanya kila mbinu ili wao waweze kuamini kwamba wako sahihi kabisa. Kwa maana hiyo hawa watu wamekuwa wakipotosha, hawajaanza leo kupotosha, wamekuwa wamepotosha kwa muda mrefu, wanazungumza mambo ambayo mwisho wa siku hata raia wa kawaida anayaona hayamuingia akilini, lakini wanachoamini wao ni kwamba they are correct, na wao wanaamini kwamba they are not wrong, na hiyo ni kwa sababu wao they are losers, they are losers. Na pia sababu ya kwa nini hawa watu wanazidi kutupotosha na wanazidi kupotosha kila siku ni kwa sababu sisi wananchi hatuwa hold hawa watu accountable, eh? Na wao wamekuwa aware na ukweli huu kwamba sisi hatuwa hold accountable. Kwa maana hiyo wanachokifanya wao sasa wameshaona kwamba wana uwezo wa kupass propaganda zao, wana uwezo wa kufanya wanavyojisikia. Nafikiri hii ni changamoto kubwa kubwa sana ambayo sisi wananchi, nafurahi sana kwa sababu mara nyingi sana sisi ambao tuko kwenye mitandao ya kijamii, kwenye X na watu ambao tunasoma kidogo na kufuatilia, tunawahold hawa watu accountable, lakini kwa kupitia mitandao ya kijamii. Lakini je, kama wananchi wote, kama raia wote tungeweza kuwahold hawa watu, nafikiri kwamba kungeweza kuwa kuna mabadiliko makubwa sana, kungeweza kuwa kuna vitu ambavyo vingeweza kufanyika pasipokuwa na kwamba hawa watu kana kwamba sisi tumewaajiri. Wao wanashindwa kujua kwamba sisi tumewaajiri. Wanachokifanya wao when they finish collecting their votes, nafikiri ni jambo ambalo wanaamini kwamba hawawezi kuondoka madarakani, hawawezi kuwa accountable. Lakini leo hii wananchi tuna sababu nyingi nyingi sana za kuandamana, ikiwa pamoja na upotoshaji ambao unaendelea mpaka sasa hivi. Hizi ndio sababu kubwa sana zinazotufanya sisi au zinazoweza kuwafanya raia wote wakatoka wakaandamana, lakini vinginevyo hawa watu hawajawahi kukubali hata siku moja kwamba they are wrong. Hawajawahi kukubali kwamba wako wrong. Wanachokubali wao ni kwamba every time they are correct, and it's because they are losers. Mimi nasema hawa watu ni losers, na hivyo wataendelea kutupotosha kwa sababu sisi hatuwa hold hawa watu accountable. Hawa watu wanatakiwa kuwa holded accountable ili na wao wawe na uelewa na ukweli kwamba sasa hapa ninachokizungumza sio kweli. Ina maana wameendelea kupotosha mambo mengi, wanayapotosha, raia wanahangaika. Kuna taarifa nimeona video imechukuliwa Muhimbili hapo, wanadai ni Muhimbili kwa mujibu wa ile video, lakini pia profesa ametoka huko amekanusha. Hatujajua ukweli ni nini, lakini kiuhalisia huo ndio mfumo wa upotoshaji. Huenda mwananchi aliyetoa taarifa ile ni sahihi kabisa kabisa, lakini hawa watu kwa kupotosha, kwa sababu wao nafikiri ndio kitu ambacho wanakijua na wanaamini kwamba hawajawahi kuwa wrong. Yaani badala yake mtu wa kusema kwamba hapa sasa labda nilikosea niweze kujicorrect, hicho ni kitu ambacho hawana. Mimi nafikiri kwamba these people they should be convicted for any violations of their oath of office, kwa sababu hawa watu wameapa maofisini, wana oath, rais amewaapisha, amefanya nini. Otherwise mimi nafikiri kwamba nini maana ya hawa watu kuchukua viapo? Ni nini maana ya watu hawa kuapa mbele ya rais au kuapa mbele ya umma kwamba jamani, mimi nitatekeleza jambo fulani, mimi nitatekeleza jambo fulani? If there is no consequences nafikiri for violating it, hawa watu kinachotakiwa ni kwamba wanachotakiwa ni kwamba kuwa holded accountable. Holded accountable kivipi? Hawa watu tunatakiwa sisi kama raia ndio wawe watu wa kwanza kuwahoji hawa watu, tuwe watu wa kwanza kabisa kuwaondoa watu hawa madarakani. Hawa CCM ni tatizo kubwa sana, ni tatizo kubwa sana. Wanafikiri kwamba wao kila jambo wako sahihi, badala yake ni kwamba wanashindwa sasa kuendelea na utendaji. Wanachokifanya ni kwamba wanawatumia machawa. Wanapowatumia machawa kwenye vitu ambavyo vina maslahi mapana ya nchi, Ina maana ni nini? Wanawaumiza sana wananchi, wanawaumiza sana wananchi. Lakini pia hiyo yote ni kwa sababu sisi wananchi tunashindwa kuwa hold accountable. Kuna mwingine anazungumza kwamba labda anaweza akasema mimi labda kitu fulani hakinihusu, lakini ile seko ni ile ile, ile seko ni ile ile. Na nafikiri these people, they like to protect themselves from finding out they are robbing us blind. Ina maana wanaturoba sisi kwamba sisi labda kana kwamba ni vipofu, na moja kwa moja they are erasing us, yani wanajaribu kama vile kutufuta au kufuta yale maono ambayo sisi tunakuwa nayo au mawazo ambayo tunakuwa tunawapa. Kwa hiyo hawa nafikiri kwamba they lie because of greed and hate. Pia wana greed na hate kubwa sana na wananchi. Hakuna hawa watu, mimi nimeshagundua hawa CCM hawana undugu, hawana urafiki na mtu. Hawa watu wanafanya haya yote kwa sababu ya greed of power na hate ya watu. Wanatuhate sisi wa Tanzania, ni jambo ambalo sisi hatujalifahamu mpaka leo hii. Hawa watu tunawaangalia, tunacheka nao, lakini tuna kila sababu ya kuandamana kwa ajili ya hawa watu. Hawa watu ni wapotoshaji. CCM nchi imewashinda. Raia jamani, tunatakiwa jambo la muhimu sana, tushikamane, tuweze kupambana kwa ajili ya hii nchi. Vinginevyo nasema hivi, hawa watu hawatokuwa wala hawatosikiliza na wala hawatoacha kutupotosha sisi, lakini they lie to control us when we should be controlling them. Yani sisi ndo tulikuwa tunatakiwa tuwa control wao, lakini wao wanatucontrol sisi. Sisi ina maana we allow this to happen because we are lazy and trusted that our government had the good of the people foremost in the intention. Nafikiri hawa watu sisi tunawaamini kwa sababu gani? Ni sisi tumekuwa lazy. Na kwa nini tunaitrust hii government ambayo mwisho wa siku tumeipa miaka mingi sana, hakuna jambo lolote ambalo wamelifanya. Leo hii mtu anasimama anakwambia mchele huu, huyu mwingine TBS anasema hivi. Hawa watu wanatupotosha. Kuna vitu ambavyo wanavifanya kwa ajili ya greed and power and hate, kwa sababu wanahitaji kuendelea kuwepo madarakani. Badala yake ni nini? Wanapalilia ile sehemu yao kwamba ionekane kwamba iko safi. Hawa watu tuache kuwa trust hawa watu, lakini sisi ndio tumekubali haya mambo yaweze kutokea because we are allowing them to do this. Mimi nafikiri kwamba the only people that they have a good intention for is themselves. Hatuwezi kuwaacha sisi hawa wananchi wateseke kwa ajili ya watu kadhaa, kwa ajili ya watu wawili, kwa ajili ya watu watatu. Hawa watu nafikiri kwamba jambo ambalo tunatakiwa kulifanya ambalo ni jambo la muhimu sana, hawajaanza leo kupotosha, hawajaanza leo kuzungumza. Hawa watu wanapingana, hawa watu wanaipinga mahakama, hawa watu hakuna wanachokikubali, hawaheshimu katiba. Hata katiba iliyopo hii tunayosema kwamba ni mbovu na ni katiba ya hovyo kuwahi kutokea, lakini hawa watu mpaka leo hii hata hiyo katiba yenyewe tunaizungumzia hiyo, baadhi ya vifungu, baadhi ya mambo hawayaheshimu. Ina maana kwamba ni nini? Hawa watu wanajiangalia wao kama wao. Kwa sababu let's say we are paying the taxes, the tax ambazo tunazilipia sisi, it end up in a private owned by them. Hizi taxes zinaishia kwa private wao wenyewe kama wao wanao own mambo yao, lakini hizi tax ambazo Watanzania wanalipa, mizigo ambayo inaongezeka, sijui leo hii kodi imeongezeka, lakini these taxes it ends up in a private owned by them, not publicly owned by us as it should be. Hiyo ilitakiwa sisi ndio tu tuna hold hizo tax, especially since taxes are unconstitutional in the first place. Kwa hiyo nafikiri kwamba hawa watu tumeshindwa kuwa hold accountable. Badala yake ni nini? Wanadanganya kila siku, wanapotosha kila siku. Kwa nini hawa watu waendelee kutupotosha na wakati sisi ndo watu ambao tumewapa kazi, eh? Sisi ndo tunatakiwa tuwa control wao, lakini badala yake wao wametucontrol sisi. Wanatucontrol kwa namna gani? Wanatucontrol kwa propaganda, wanatucontrol kwa upotoshaji, wanatucontrol kwa mambo mengi. Kuna vitu vingi sana ambavyo hawa watu wamekuwa wakivifanya, lakini wanavifanya kwa ajili ya maslahi yao na familia zao. Naamini kwamba kuna Watanzania wengi sana wana maisha magumu, Watanzania tuna maisha magumu, lakini hawa watu hawako aware, sio kwamba hawako aware, wako aware na hili jambo, lakini wanaamini kwamba sisi hatuwezi kuwa hold au accountable. Badala yake ni nini? Wameendelea kuwatumia machawa. Ni kitu cha ajabu sana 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 kukuta kama nchi ambayo ina wasomi na ina watu wanaojielewa, wana uwezo, namalizia shangazi, samahani kidogo, wana uwezo Watu ambao wana uwezo wa kutumia machawa kwamba wao ndio waweze sasa kuielewesha jamii kwamba ni nini kinachoendelea au ni kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike. Nina imani kabisa kwamba hawa watu wanafanya haya mambo makusudi, na wanafanya haya mambo makusudi kwa sababu we cannot hold them accountable. Sasa maana yake ni nini? Wananchi hizi tuna sababu nyingi sana za kuweza kuandamana katika maandamano yanayokuja hapo, na tuendeleze kuandamana kwa ajili ya hawa watu. Ikiwezekana CCM tuwaondoe madarakani. Hawa watu wameshindwa hii nchi, wamekuwa ni wapotoshaji wa muda mrefu. Tunalipa kodi, tunalipa mambo kibao, tunafanya mambo mengi, lakini hawa watu leo hii wamekuwa ni wapotoshaji wakubwa, na hii serikali imewashinda kabisa kabisa kabisa. Na tunaona kabisa kwamba sasa hivi nafikiri ndani ya serikali wao kama wao, kila mtu amekuwa na mamlaka yake, huyu anazungumza hili, huyu anazungumza hili, lakini rais leo hii amekaa kimya. Kwa kumalizia naweza nikasema these people, they don't care about the homeless people, hawa care about anything, hawa care about sukari sijui nini. Hapana, wao wanachokiangalia ni greed and hate about the citizenship of the Tanzania. Jamani, naomba tupambane, tuendelee kupambana sana, lakini na imani hawa watu ipo siku moja wataondoka madarakani. Dada Maria, nashukuru sana, nashukuru sana kwa kunipatia muda huu kuweza kuchangia.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.